Si tulisikia kutoka tarehe 5 ndio tulipata kifo ya huyu kijana, na tulikasirika kwa sababu hiyo mauaji ya watu na Wasomali imekuwa mingi sana, na si chenye tunaomba serikali ni tusaidie ngamia itoke Kitui County, ndio sisi hata hatufanyi kazi, ndio tunafanya kazi msituni, tunaogopa Wasomali wakikukuta msituni wanakuua. Saa si tuko na shida kabisa, hata watoto hawaendi shule, wakiona ngamia wanakimbia, wanajua mtoto mmoja atakufa. Saa si tunaomba serikali itusaidie ngamia itoke Kitui County ndio tupate kukaa na amani. Si hatukai nyumbani. Tuseme kama mimi walikuja kwangu walizunguka siku 2, nikahama kwa boma yangu, mi nakaa town. Na si tunaogopa sana, kama hatuna kaibiara karibu, hatukaangi kwa nyumba, tunakaanga msituni tukiwa tumejificha. Asante.
Sisi watu wa Kitui tumechoka na hao mauaji. Hao mauaji ilianza kitambo sana. Kutoka 2013 wamekuwa tukipoteza watu wetu na hatuwaoni tena. Na wenye wanatusumbua si watu ambao ni majirani, ni watu walitokea area fulani, Wajir, Mandera, na wakakuja huku kutusumbua. Sijui ni watu wa aina gani, juu ukipiga kwa watu unapiga hodi, hawapigi hodi. Wakipata shamba yangu iko na nyasi, hawaoni kama niko na mifugo ya kulisha. Badala ya wakae tusikizane, wa kwanza wananipiga bunduki ndio walishe hiyo malisho kwa nguvu. Kama ni kisima changu nimeshimba, wananipiga bunduki ndio wanyweshe ngamia zao. Na ile kitendo imetokea juzi tangu hii mauaji ya Joseph Mutemi, hiyo kitendo imekuwa ya uchungu sana. Kitambo walikuwa hawawezi kuua mtoto mdogo ama wakina mama, lakini saa hii hata kama walikuwa majirani wamekuwa maadui kabisa, ya kwamba sisi tuliona watoto wadogo hawaui. Si mtoto anaweza kuwa na nguvu hati ameenda kupigana, hati amefurahi wizi. Ni mtoto mdogo, na wakamuua kwa kumkatakata na panga akiwa hana hatia yoyote. Na kulingana na vile wameendelea sasa, sisi watu wa Kitui tunaonelea kwamba watu wa ngamia ambao ni waria warudi kwao mahali walitoka. Juu kila eneo iko na watu wake mahali wanaishi, si watu wa area hii. Sisi Wakamba wa area hii ya Kitui ya chini huko East tumebonda na Oroma, na Oroma hawatusumbui. Watu ambao walikuja kutoka sehemu ya pande za Wajir, Mandera ndo wanakuja kutusumbua. Ni watu wamekuwa wakitembea hata na bunduki mkononi kama rungu, kila saa ni kututishia. Sisi tunaomba serikali ya kaunti na ya kati ituondolee ngamia zote na irudi kwao. Hata kama mashamba yetu itabaki vacant, ni yetu na ni ya Kitui, ni mali ya Kitui County. Watoto wamekuwa hawaendi shule, wakiona ngamia mahali wanaona pale kuna mauaji. Saa hii imekuwa ni kulazimisha watoto kwenda shule. Na sisi wazazi wa area hii tunafanya msitu, tunakula msituni kama ndege, tunafanya kazi ya makaa. Ukiingia kwa msitu hata mtoto kumtuma kwa malisho saa hii hawezi enda, juu anajua pale hatauawa. Tunaomba kuondolewa ngamia zote, tubaki mashamba yetu tukiwa huru kama wenyeji wa Kitui County.